Haya sasa, mshambuliaji wa zamani wa Liverpool Robbie Fowler amewaonya mashabiki wa timu hiyo kwamba nyota wa timu hiyo Mohamed Salah anaweza kuondoka. Liverpool ambayo ilipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Newcastle United katika mchezo wa ligi kuu ya England juzi, inaweza kumpoteza striker huyo kimataifa wa Misri mwenye uwezo mkubwa wa kucheka na nyavu. Fowler ambaye anafundisha timu ya Al Qadsiah inayoshiriki ligi daraja la pili Saudi Arabia amekiri kwamba hatashangaa akimwona Salah anajiunga na Al Ittihad katika dirisha hili la usajili. Mkongo huyo alizungumza na gazeti la Mirror akisema kama ikitokea anataka kuondoka basi anaweza kuondoka. Usishangae kabisa katika dili hilo likatokea ndani ya wiki moja au mbili zijazo, kwa sababu dirisha la Saudi limefunguliwa. Mashabiki wasishangae ofa kubwa ikitoka, kwa sababu kuna wachezaji wachache wenye sifa kama zake na timu nyingi kutoka huko zinamnyemelea. Mimi ni shabiki wa Liverpool, sipendi kuona Salah akiondoka, nataka endelee kucheza Anfield kwa muda mrefu. Wiki iliyopita Liverpool ilisisitiza kwamba haina mpango wa kumuuza mshambuliaji huyo katika kipindi hiki cha usajili wa kiangazi, lakini taarifa zikaripoti Al Ittihad imeandaa mkwanja mrefu kwa ajili yake. Kocha wa timu hiyo Jurgen Klopp hatakubali kumpoteza kirahisi mfungaji huyo wa mabao muda wote Anfield baada ya kupoteza viungo wawili muhimu katika kikosi ambaye ni Fabinho na Jordan Henderson. Kuna tetesi kwamba Salah ana mpango wa kuondoka katika dirisha hili, lakini Liverpool haina mpango wa kumwachia kwani bado inamhitaji kuwepo katika kikosi chake. Inaelezwa kwamba njia pekee ya Salah kuondoka ni mazungumzo kati ya mabosi wa klabu na wakala wake Ramy Abbas, kwa sababu ndo ana mamlaka zaidi na mchezaji huyo. Taarifa za hivi karibuni ziliripoti kwamba Al Ittihad ipo tayari kumlipa Salah mshahara wa pauni milioni 77 kwa mwaka ili ajiunge na timu hiyo msimu huu.